The playlist.
Leo nilikwambia pia utasikia ngoma ya mwanangu anaitwa DEE Pesa kwa mara ya kwanza. Ngoma kali sana, tulishawahi kuicheza kwenye show la Kibabe The Playlist. Leo kwa sababu mwana imebidi naye nimdondoshe aje kupiga naye story mbili tatu, atuelezee what the song is all about and all that, his plans, plani zake za mziki and stuff like that. So you gotta be right there, right about now. Naenda kuintroduce ngoma ya mwana anaitwa DEE Pesa. Hivi jamaa ana pesa nyingi sana, kwa nini anajiita DEE Pesa and stuff like that? Atakuja kutuambia right here on 1.5 Times FM. So you already know, eh?
Afrika salama, salama salam alaikum. Pokea salam, salam salam, zo go yala yala go, uyumwike upo vizuri, leta hizo do nikupe mziki mzuri ha? We put it up kidogo, dipesa fly malogo, saibona yebo mfeto, haibona bona sweto, pumzi garanti baba godi, nahitaji mokozi, nishuti enemies RP snitches, ili dude ikipigwa na zizima Afrika, Ghana, Kenya, pande zote penya, tena kwetu kabisa, Tanzania nateka, Zambia, Rwanda na Shesha, God bless Africa. Kanjubai wena nesa, wena nesa nesa, Kanjubai wena nesa, wena nesa nesa, Kanjubai wena nesa, hiya wena nesa nesa, Kanjubai wena nesa, wena nesa nesa. Ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, Afrika ni kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, Afrika ya kwetu, wa wa.
Tucheza ngoma yetu ya Afrika, tucheza ngoma yetu ya Afrika. Yaka tobina mbonda, mabina bana mboka, Tanzania Kongo tobina.
Rumba la vanga, rumba la vanga, wa wa, ngoma sindimba, twara makonde, wa wa, ngoni chomanga, dam dumange, wa wa, wa. Nikipata hewala na shukuru Maulana, hizi ngoma designer, mori mzuka na panda, DJ twake na kona, na nacheka ikibuma, bonjume sikongo, yerota kwenya, inyaruka mwene, ivuna safara, oya, kaluso meme, ruvuma tarara, inyakigonile, ivuna safara. Kanjubai wena nesa, wena nesa nesa, Kanjubai wena nesa, wena nesa nesa, Kanjubai wena nesa, hiya wena nesa nesa, Kanjubai wena nesa, wena nesa nesa. Ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, Afrika ni kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, Afrika ya kwetu, wa wa.
Tucheza ngoma yetu ya Afrika, tucheza ngoma yetu ya Afrika. Yaka tobina mbonda, mabina bana mboka, Tanzania Kongo tobina.
Wananesa, wananesa, nesa, wananesa, wananesa, nesa, wananesa, wananesa, nesa, wananesa, wananesa, nesa. Straight from Africa, baby. It is Star Trace Music. Deep Pesa, Hometown Records. Ebenation.
You already know, huh? You already know. Yeah, you already know. Jamaa anaitwa DEE Pesa, ngoma yake ni kali, umetoka kuisikia, tumeintroduce kwenye show la Kibabe The Playlist. Ngoma inaitwa Kanjubai.
Yeah.
Wananesa, wanatesa tesa.
Yeah.
Ngoma inahusiana na nini mwanangu?
Kanjubai nilikuwa nimeichukua. Kanjubai ni neno kama Kanjibai ni Wahindi.
Wa Kihindi.
So, yeah, nilikuwa namaanisha kuwa hadi Wahindi wananesa kwenye ngoma zetu za Kiafrika.
Yeah.
Nikiwa namaanisha kuwa mziki wetu wa Afrika umepenya sasa.
Umepenya.
Umeteka huko mpaka sehemu nyingine nini. Umeenda umefika mbali. Kwa nilikuwa nimechukua kama Kanjubai ni mtu mweupe, ni ile rangi nyeupe, nao wanaelewa kile ambacho tunakifanya wa Afrika.
Oh yeah.
Yes.
First time nimeipata ngoma like wiki mbili kabla sijaenda Afrika Kusini niliintroduce hapa kwenye show la Kibabe The Playlist.
Yeah, man. Yes.
Na nikasema ni moja kati ya ngoma kali sana tulibang nayo hapa. By the way, nilicheza mara mbili. Ya Deriki atakuwa anakumbuka. Kazi nzuri inajieleza. And then nikasema huyu jamaa inabidi nimtafute kama vipi adondoke kwenye show la Kibabe The Playlist. Leo tuko hapa mwanangu DEE Pesa, una mchere mwingi sana ndio maana unajiita DEE Pesa au ni aje ni aje?
DEE Pesa hii inatokana na neno sauti ya pesa David.
Oh.
Unajua mi before nilikuwa nafanya kama kazi ambayo unafanya wewe Lil Ommy.
Oh yeah.
Eh?
Oh yeah.
Sasa nilipokuwa machuo nini? Sawa, nilivyokuwa machuo, nilivyokuwa the way, nilivyokuwa na present na nini, wanakaniambia dah bwana sauti yako itakupa pesa sana. So nikaona so kesi nijitupie tu neno Sauti ya Pesa ikiwa kama AKA. Sasa nilivyokuwa nimeingia kwenye upande wa pili wa music ikabidi niweke Dee Pesa.
Oh.
It means kuwa jina langu ni David na ile Sauti ya Pesa niona kama inakuwa ndefu, nikaamua niweke nini? Niweke tu Pesa, Dee Pesa. Alafu ni kujitabiria makubwa, unajua majina yanavuta mkwanja pia.
Oh. Yeah.
Yeah man. Ukijita shida utakuwa una shida, ila pesa lazima zitakuja baba.
Very true. Matatizo je?
Hata matatizo, yani always unakuwa ni mtu wa matatizo tu.
Mtoto anaitwa matatizo. Eh.
Yes.
Alright, kwa nini uli switch kutoka kwenye kutangaza mpaka kwenye mziki, kwenye kurap?
Nilihisi kwangu mimi niliona mziki unanipenda zaidi kuliko kupresent.
Oh yeah.
Unajua ndo kama hivi yani nimefanya goma alafu watu wanaelewa sana.
Dude, eh. Yeah.
Umeona kwa ni kitu kikubwa sana. Lakini nilikuwa na present vile, lakini nahisi sikuwa na kipaji kikubwa sana kama hiki ambacho ninacho cha mziki.
Unakifanya.
Yeah.
Ambapo upo naye kwenye hii ngoma ni Chant, yeah?
Yeah, ni Jack Chant.
Na Jack Chant. Kwa nini uliamua, jamaa anajua anafanya mziki wa dance fulani hivi na nini, kwa nini uliamua ukolabo naye uje umpitishe huko kwenye Bongo Flava kwenye ngoma fulani hivi ina vibes za Kiafrika na nini, alafu amefanya sawa?
Dance. Yes. Nilimweka Jack Chant kwa sababu kwanza ni ngoma iwe na identity, kwa ngoma hata mtu wa mbele akisikiliza jua ngoma kutoka Afrika. Wakongo walipenyaga sana na miziki yao ile ya Kiafrika Afrika, unajua ya wakina Awilo wakina nani, alafu yes, alafu vile vile Jack Chant anajua.
Lingala. Ya Lingala.
Pili nilimweka Jack Chant kwa sababu ili nilete ladha tofauti, kama mimi nimeflow vile, alafu ngoma yenyewe nasikia ni vigoma rap, so nikaamua kwenye vigoma vigoma akipita Jack Chant ngoma itakuwa ina ladha mbili tofauti, ndio maana nikanimweka Jack Chant na nahisi nilikuwa nimepoint mtu sahihi zaidi.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, amefanya vizuri by the way, amefanya sawa. So sasa nikawa naona ni ubunifu ambao umepitiliza.
Yeah.
Yes, ni ubunifu ambao umepitiliza, ubunifu uliopitiliza kuanzia kwenye mtu aliyeshirikishwa kwenye production ya mziki, kwenye beat, mapigo ya beat yanavyoenda mpaka yanavyobadilika, inakuja ina vibe alafu baadaye inapotea inakata.
Yeah, yes. Yes.
Yeah, so ni ubunifu mzuri. Tell us kuhusiana na hii ngoma, tayari ina chupa washikaji wanaliona vipi?
Thanks man. Goma lina chupa, alafu vizuri kwa Lil Ommy nilianza kutoa video kabla ya audio.
Oh yeah.
Audio ndo nalilizi sasa hivi, lakini video nilikuwa nimetoa ina kitu kama mwezi, ina rotate poa sana kwenye TV, yani TV zote wananisupport vizuri sana, hata TV za nje pia kama Mozambiki, Zambia wana play pia, napata airtime kubwa tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiingia YouTube unaweza ukaiona hii hapa ngoma kwenye page yetu ya Star Traits pale Kanjubai, yani it means kuwa Dee Pesa ile ni DEE_ pesa fit Jack, ya fit Jack Chanti Kanjubai.
Yeah, mziki unasogea. Double E, eh?
Ukiingia YouTube tu, hata kwenye page yangu pia ya Instagram pale nilikuwa nimeweka link, kwa unaweza ukaclick ile link alafu ikakupeleka moja kwa moja kwenye video.
Alright, Dee Pesa.
Yeah man.
Hii ni ngoma kali, once again narudia tena kuisema na nilishawahi kuicheza tena hapa.
Thanks man. Thanks.
So plan zimekaa vipi? 2016 ndio inaisha, 2017 kama inaanza hivi. Ngoma hii hapa imetoka kali, chupa limetoka, support hii hapa.
Okay, labda mi kwa kufungia mwaka sawa, yani sitotoa ngoma yoyote zaidi ya Kanjubai, ya mpaka nijue kuwa mzigo umefika wapi babu, yani nijue kabisa ni hatua za mwisho tumekoma nao vipi.
Zaidi ya Kanjubai wanaanese. Yeah.
Nashukuru pia mitaa imepokea vizuri, kwa hiyo ni ngoma ambayo ina vibe. Nikisema nitoe ngoma nyingine nitakuwa naua na iua hii hapa ngoma, alafu mwaka umeshaisha.
Oh.
Kwa hiyo nimeona kama 2016 hivi Dee Pesa nimekuja, ngoma ina vibe kubwa sana, vibe kali, alafu ngoma ambayo imepokelewa vizuri. So design kama niwache mwaka upite ili mwakani nikirudi nirudi tena vigoma rap, kwa sababu sisi tunafanya style ambayo inaitwa vigoma rap.
Yeah.
So sisi ndo ambao tumeianzisha na muziki ambao ndo umekuja sasa hivi.
Oh. Vigoma rap.
Yeah man.
Vinachanganywa changanywa humu ndani na nini?
Yani inachanganya, ni kuna biti za trap pamoja na vigoma. So yeah, na ukimsikia Dee Pesa lazima utasikia miziki hiyo, na hamna mtu mwingine yeyote Bongo ambaye anafanya.
Vinachanganywa. Oh yeah, I like that, I like that, I like that.
Yes.
By the way, napenda your confidence mwanangu. Yeah. It's dope.
Salute, salute man, salute man, salute.
It's dope mwanangu. It's dope, iko sawa sana.
Yeah.
Alright, sasa mimi nafanya hivi Dee Pesa.
Yes.
Nakata hapa beat.
Okay.
Yeah, let's go. Let's do this man. Yeah.
Yo, Afrika salama, salama salam, aleikum. Pokea salam, salam salam, yala yala go, uyumwike, upo vizuri, leta hizo do, nikupe mziki mzuri, ha? We put it up kidogo, Dee Pesa fly malogo, saibona yebo mfeto, haibona bona sweto, pumzi garanti, baba godi, nahitaji mwokozi, nishuti, enemies, RP, snitches, ili dude ikipigwa, na zizima Afrika, Ghana, Kenya, pande zote penya, tena kwetu kabisa, Tanzania Wanateka Zambia, Rwanda na Shesha, God bless Africa.
He. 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 He.
Njubai wananesa, wananesa nesa, Kanjubai wananesa, wananesa nesa, ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, Afrika ni kwetu, wa wa, ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu.
Nese. Nese. Se. Se ngoma ya kwetu, midundo ya kwetu. Ba ba. Ba ba. Ra ra.
Yeah man, this is the Pesa.
You already know, eh?
Yeah man,
Yeah. It's dope mwanangu, iko sawa sana.
haina noma mwanangu,
Dee Pesa mwanangu, hizo pesa naziona baadaye zinaingia mingi sana.
nyingi nyingi, kwa sababu unajua tunaenda Afrika sasa.
Eh. Alright.
Yeah man, yani tunaenda Afrika.
Sekunde kama 15, anything you wanna share mazee?
Cha kushare labda ebana, mtufuatilie kwenye peji zetu za Instagram, natumia dpesa, yani DEE_pesa, alafu unaweza kwenda Star Traits, unaweza kumfuata Ebenation, unaandika tu Ebenation pale, mziki wetu utakuwa karibu kabisa na nyie.
Alright guys, huyo mwanangu alikuwa anaitwa Dee Pesa, ngoma yake ndio hapo.
The playlist. The playlist. Playlist. It's all about music.